Uoga unaonekana ni hekima, alafu ujasiri unaonekana ni fujo. Ina ujinga mkubwa sana nchi sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima na ujasiri unaonekana. Yani Lissu anayekemea serikali mropokaji, mwingine ambaye kemea serikali ana hekima. Kuna shida. Yaani kuna mtu anauawa, kuna mtoto anauawa, kuna maiti zinaporwa, watu waonekani, kuna mwenzao anakufa, alafu anayepiga kelele Samia awajibike mropokaji. Anayesema no, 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 no. Mambo tuwape muda, ana hekima. Lazima definition ya hekima itafutiwe jibu nchi hii. Lazima definition ya hekima. Kwa nchi za Afrika zilivyo na utamaduni mbaya wa uonevu, nchi za Afrika zilivyo na utamaduni mbaya wa uonevu, bado Mungu anaisaidia nchi kwamba kuna watu wanaona shida, watu wanauawa, wanaropoka. Kwa nchi nyingine ambazo watu wamechoka, hawa watu wangekuwa porini. Hawa watu wangekuwa porini. Nilimwambia Mtungi hivi, jitahidi vyama vya siasa visife. Ukiua demokrasia unaua peace alternative. Leo watu wakichoka CCM wanakuja Chadema, wakichoka Chadema wanakwenda CCM. Ukiondoa hii gap, manake hao watu wakichoka wataanza revenge, wataenda porini. Waasi wanatengenezwa katika nchi ambazo demokrasia sio fundamental, uasi huo unazaliwa. Kwa ili uondoe uasi katika nchi, imarisha demokrasia. Ukiimarisha demokrasia, vita itakuwa ya maneno. Sasa hawa hata vita ya maneno haitaki, na anayefanya vita ya maneno mropokaji. Mropokaji, kwamba mtoto wako mropokaji. Na watu wote wanaosema, wanaopiga kelele kwa ajili ya haki ni waropokaji. Maombi yangu kwa Mungu, maombi yangu kwa Mungu, wapate uchungu kama uliopata wazazi wa Soka, wapate uchungu kwa waliopata wazazi wa Ben Saanane, wapate uchungu kwa waliopata wazazi wa Mawazo. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja vile vile na Abokile hapa. Yeye ni mchumi lakini alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Atakuja kueleza technically namna gani masuala ya account yanafanyika. Lakini kabla hajaja, kwa sababu akija hapa mimi nitarudi tena. Hapa leo tupo sana. Hapa tu wananyoa alikaa sana, tupo sana. Na wakiita tena press tunaita tena. Wakiita usiku tunaita usiku. Tutakaa sawa sawa tu. Tutakaa sawa sawa tu. Tutakaa sawa sawa tu. Ndugu zangu, leo nimemsikia mwenyekiti wetu. Niseme hili. Nilisema last time kwamba mimi namheshimu mwenyekiti, is my brother. Na nikataka jambo hili walichukue kama art of democracy. Art of democracy. Kabisa, kama art of democracy. Sasa nimemsikia kwenye, nimemwangalia kwenye nafikiri ni Azam ama ni Azam, sio? Alikuwa anaongea, sio? Mwenyekiti wetu anasema, karibu mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu anasema kwamba kwanza kuna kitu anataka kitoke kwenye fikra yake. Kitoke kwenye fikra yake. Namuomba akitoe mwenyewe haraka sana. Kwanza akatae mara moja haraka iwezekanavyo kuitwa yeye ni Alfa na Omega. Akatae haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti si hawezi kuwa Alfa na Omega, yeye sio Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo nimeona inamfanya kuna saa akiongea unamuona anaongea kama Alfa na Omega. Mmemsikia leo anasema yeye ametujenga sisi. Hilo neno limerudiwa kila mara. Kila mara. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti, kaka yangu, tumejengana. Mimi wakati natafutwa na Mbowe kuingia Chadema, aliyetengeneza hiyo contact ni Makongoro Nyerere. Makongoro Nyerere aligombania ubunge 2005 kura ya maoni na CCM. Akashindwa na mtu anaitwa Felix Mrema. Mimi nikagombania ubunge kwa TLP nikiwa mdogo, 28 years old. Nikapiga kazi pale. Nikapata kura 42,150 dhidi ya kura 42,000, 44 ya Chadema. Na nilikuwa sina mawakala 50% ya jimbo. Nikapata kura 42,000, CCM kura 44,000. Chadema walipata kura 800. Naomba nirudie. Chadema kwenye uchaguzi huo walipata kura 800.
Mimi nilipata kura 42,000 nikiwa TLP, CCM ikapata kura 44,000, Mrema akatangazwa kuwa mbunge. Sasa nani amejenga Chadema? Ni mimi niliyekuja na kura 42,000 ama ni yeye aliyenipa kura 800? Sikutaka kusema hili, lakini amini kazi ya siasa ni teamwork. Mwenyekiti hawezi kusema, amini hawezi kusema, yaani haiwezekani kila mtu kwenye chama hichi kamleta yeye kamjenga yeye, kamleta yeye kamjenga yeye. Lissu alikuwa mwanasheria maarufu, Msigwa alikuwa second kwenye uchaguzi wa Iringa baada ya CCM. Chadema ilikuwa third labda. Mwenyekiti alichojaliwa kufanya ambacho anafanya mataifa mengi makubwa duniani, alihunt brain, alihunt watu potential kisiasa. Na hata aliniapproach mara ya kwanza sikumkubalia, nikaendelea kuwa TLP, kuwa TLP. Baadaye nikaamua kuingia Chadema mimi, kuingia Chadema nikaanza kujenga chama pale. Kujenga chama ni historia ndefu, naweza kaandika kitabu nijengaje chama. Nikaingia Chadema 2010 nikashinda ubunge. Nikashinda ubunge. Na nilishindaje ubunge? CCM walikuja na utamaduni wa wanachama kupigia kura wagombea. Mimi nikajua Felix bado alikuwa ni threat. Nikageuza wale matawi ya Chadema kuwa ya CCM. Yakampigia Batilda kura ili Batilda amshinde Felix. Alipokuja Batilda nikajua game imeshaisha hii. Nikawa mbunge pale. Tukapata madiwani almost 49% wa Chadema. Baada ya mimi kuingia Chadema kutoka kura 800. Hata nachosema ni nini? Sije hapa kutafuta ego. Nachosema ni kwamba siasa tunajengana. Kuna yeye ana weakness zake, tuna stress, sisi tuna weakness zetu. That's politics is, I mean, siasa ni teamwork. Haiwezekani mwenyekiti kwamba kila mtu anayempinga ana adabu kwa sababu alimjenga. Ameenda mbele zaidi, anasema sisi tumeanza kuwa na kiburi naye na hasira naye kwa sababu ya kukosa ubunge na kipato toka sasa. Kwa hiyo tumekuwa tukutane mara kwa mara. Ndugu zangu, hapa wote tulikimbia nchi. Wote nchi tulikimbia nchi. Wote wanaume mnajua karibu tuvae madera hapa kwa sababu ya yule jamaa alivyokuwepo hapo. Wote tulikimbia nchi. Mwenyekiti alikimbilia Dubai. Wenje tukaenda naye kana Lazaro Nyalandu. Na kuna narrative inajengwa hapa. Kuna narrative inasema, inasemwaga hivi, nasikia wanasema huko. Hao walivyokimbia mwenyekiti alibaki. Mwenyekiti alikimbia. Mimi mwenyekiti amenikuta Nairobi. Mimi naondoka nimeagana na mwenyekiti Nairobi. Picha ya mwisho mimi nimepiga na mwenyekiti Nairobi. Na tulikuwa tunakaa neighbor apartments. Na baadhi ya familia yake ikaenda Nairobi. Ikaenda Nairobi. Mwenyekiti akawa Nairobi, Dubai. Kwa hapa tumerudi wote baada ya Magufuli kufariki, lakini inaonekanaga hapa yeye alikuwepo, alafu sisi wengine wote tulikimbia. Hii narrative sio kweli, tulikimbia wote. Na ndugu zangu, kukimbia risasi sio uoga, ni hekima ya kimungu. Ni hekima kukimbia, tulikimbia wote. Hata kuna narrative.